Karibu ndugu msikilizaji, karibu sana kwenye mwendelezo wa masomo yetu, masomo ambayo yanaenda kwa kichwa kinachosema Dhiki Kuu Inakuja. Nami Frank Eliakimu nikija kwako na somo ambalo linaongozwa na mada inayosema dhiki katika mahusiano na tiba yake. Basi na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, ninakusihi umbariki msikilizaji ambaye anasikia masomo haya. Mbariki na mpatie usikivu ulio mwema ili aweze kusikia neno lako na kulielewa. Tunapojifunza juu ya mahusiano, Roho wako Mtakatifu atufumbue macho na akili zetu tupate kuelewa. Ndivyo ambavyo tumeomba kupitia jina la Yesu, amina. Somo la jana tulitazama juu ya utapeli na ulaghai katika mahusiano. Jambo la kwanza ningependa nisije nikanukuliwa vibaya, kwa sababu nilikuwa nikijaribu kulinganisha kati ya matapeli ambao wapo katika ulimwengu wa leo wakitapeli fedha na wale matapeli wanaotapeli juu ya mahusiano. Kwa hiyo nikualike katika somo la leo. Kwa hiyo jana tulikuwa tukiangalia matapeli na wale wadanganyifu katika mahusiano wanaokuja kwako si kwa lengo la kukuoa au si kwa lengo la kuolewa nawe, lakini wanakuja kwa malengo yao mengine, na wakishapata malengo hayo hawaendelei na wewe, wanakuacha katika maumivu. Basi baada ya somo la jana, somo la leo lina kichwa kinachosema uchumba na ndoa. Uchumba na ndoa. Hapa ili uweze kuanza uchumba ni baada ya pale umejenga urafiki. Tulichambua vizuri katika masomo yaliyopita juu ya urafiki, unapaswa uweje, uzingatie nini. Sasa kwenye urafiki umeshachunguza, umetathmini, umelinganisha, ukaangalia malengo yako ni yapi, maana unapaswa kuwa na ramani ya maisha yako. Hapo ulipo unapaswa kuwa na ramani kwamba nataka familia yangu iwe ya hivi, nataka maisha yangu yawe ya hivi, kama ni maisha ya kumcha Mungu, kama ni maisha ya kumtumikia Mungu, kama ni maisha ya kuwa na familia ambayo ni kielelezo katika jamii, jamii yote inayokuzunguka, unapaswa kuyapanga pindi unapochagua mwenzi wako wa maisha. Sasa hayo yote utayapanga kwenye urafiki. Ukishajiridhisha kwamba huyu ni rafiki bora na mwema, ndipo sasa unatangaza uchumba. Uchumba unajumuisha kufahamika kwa wazazi, kufahamika kwa kanisa, kufahamika kwa viongozi wa dini, kufahamika. Hilo ni kufahamika, unatengeneza wigo mpana, watu wanafahamu ya kwamba wewe na binti fulani au binti fulani na kaka fulani wameweka nia ya kuoana. Na inashauriwa uchumba usiwe wa muda mrefu. Sasa wewe unaweka uchumba miaka 3 kweli? Hata kama ni wewe kuweza. Uchumba unashauriwa usiwe wa muda mrefu. Unapotangaza uchumba inamaanisha umeshajiridhisha, umemchunguza na ukapata uthibitisho kwamba anafaa kuwa mwenzi wa maisha yako. Kwa hiyo hapa unapoweka uchumba ndipo pale wengine wanaenda kanisani, inatangazwa rasmi kwamba hawa ni wachumba, lakini kuna ile kutambulishana, wazazi wanajua, hiyo ni hatua ya uchumba. Lakini sasa kwenye uchumba kuna mambo kadhaa ambayo tuyaangalie, ambayo hupaswi kuyafanya na wengi wamekuwa wakiyafanya na hatima yake imeleta changamoto. Wengine wanapotangaza uchumba wanakuwa na mawasiliano ya simu mpaka saa 7 usiku. Saa 7 usiku wanaongea. Si salama, kwa sababu mnapoongea sana mpaka masaa hayo, malaika wa Mungu huondoka, halafu malaika wa shetani ndiyo hutawala katika mazungumzo hayo. Kwa hiyo mazungumzo ya usiku wa manane sio mazuri. Ukitaka Kuelewa zaidi hili, kuna mwandishi mashuhuri na maarufu aitwaye kwa jina la Ellen G. White. Aliandika kitabu kimoja kinaitwa Siri ya Ustawi wa Familia. Siri ya Ustawi wa Familia. Utaenda uangalie kwenye kipengele kinasema kawaida za uchumba. Kawaida za uchumba. Ameshauri hilo akasema kwamba wale wachumba ambao wanaongea na simu, aidha ni kuchati au ni kuongea kwa simu mpaka saa 7 za usiku, malaika wa shetani ndio anakuwa amechukua nafasi ile. Kwa hiyo epuka mazungumzo hayo, ongeeni kawaida, zungumzeni mpaka hapo saa 4, basi malizeni mazungumzo, laleni. Kuna wakati kuanzia hapo saa 4 ni kipindi ambacho akili inapaswa kufanya kazi ikiandaa kwa ajili ya siku nyingine. Lala, pata muda wa kupumzika ili akili yako ifunction. Lakini mkizidi kuongea mpaka usiku wa manane sio zuri, mnamkaribisha shetani katika mahusiano yenu. Jambo lingine katika uchumba, kama ambavyo nimekuwa nikisisitiza na kuhamasisha, jiepushe na kushiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa, hata kama ninyi ni wachumba. Yamkini kuna wengine wanasema, sisi ni wachumba, tumeshatangaza uchumba kanisani, tumeshajitambulisha kwa wazazi, kwa tupo halali. Bado hamjawa halali. Kwa nini? Kwa sababu mtakaposhiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa, eti kwa sababu ni wachumba, shetani anaweza kapata nafasi ya kuingilia kwenye uchumba wenu na akawavuruga, akawagombanisha, akavunja mahusiano yenu ambayo alikuwa ameshafikia kwenye level ya uchumba, bado kidogo muingie kwenye ndoa. Kwa hiyo si vizuri. Hayo ni mambo ambayo yanapaswa kuepukwa. Lakini pia hapa kwenye uchumba, epuka kuficha mambo ambayo hayapaswi uyafiche. Hapa unapaswa kuwa muwazi kwa mwenzi wako, mweleze ukweli. Uliwahi kuteleza ukazaa mtoto, ukamzaa mtoto, mwambie ili anapokuja kuingia kwenye ndoa ajue kabisa kwamba mwenzi wangu aliwahi kuzaa mtoto nje. Kwa hiyo kwa sababu utakapoficha hapa, unatengeneza daraja la ugomvi kwenye ndoa unaenda kuianzisha, au unaenda kutengeneza daraja la kuvunja ndoa ambayo utaenda kuitengeneza. Sasa eleza, epuka kuficha mambo yako ambayo unaona kabisa itaenda kuleta madhara kwenye ndoa. Lakini hapa hapa kwenye uchumba ndipo pa kuepuka kuficha. Labda una magonjwa fulani ya kurithi. Unajua kuna magonjwa ya kurithi, kama unayo mueleze, kwa sababu kwenye uchumba unakuta upendo upo juu, yani upo juu sana. Kwa hiyo hata kama ukimwambia jambo lako ni rahisi kulichukua na kulibeba kuliko useme ngoja kwanza nimuoe au ngoja kwanza anioe ndio nitakapomueleza. Walio wengi wamekosea kwenye hatua hii, wanakuja kueleza tayari wapo kwenye ndoa, ule upendo uliokuwa juu umeshapungua. Kwa hiyo kuanzia hapo ni mwendo wa ugomvi, hakuna kuelewana. Hayo yote ni kwa sababu walisahau kuyaeleza katika uchumba. Uchumba mueleze. Lakini hapa kwenye uchumba, uchumba unaruhusiwa kuuvunja ikiwa utagundua huyu ambaye unaenda kuungana naye si sahihi kwenye mipango yako, kwenye ratiba zako, si ukagundua kwamba sio sahihi. Kwa hiyo kwenye uchumba unaruhusiwa kuvunja uchumba, na ndiyo maana ninashauri usifiche mambo yako kwenye kipengele hiki. Eleza mambo yote ajue. Atakapojua kabla hamjaungana, itakuwa raha sana kwenye ndoa, halitotesa. Wengi sana wamekuwa wakificha kwenye uchumba, wanaficha mambo ambayo hawakupaswa kuyaficha, halafu baadaye anakuja kuyafichua hapo ndani ya ndoa, inakuwa ni ugomvi wa miaka na miaka. Wengine baada ya kulijua huwa wanavunja ndoa, kitu ambacho sio sahihi. Yaani kwa lugha nyingine, nilikuwa nikisoma huyu mwandishi alivyokuwa anaeleza ni heri kuvunja uchumba kuliko kuvunja ndoa. Nadhani kwa somo la kesho tutakuja kuangalia ni kwa nini ni heri kuvunja uchumba kuliko kuvunja ndoa. Tutakuja kuangalia katika somo la kesho, hivyo usikose. Na jambo lingine ambalo unapaswa kuliangalia hapa kwenye uchumba, tambua na chunguza, linganisha, hakikisha kwamba anafaa kuwa mke wako.
Chunguza, linganisha, angalia na hakikisha kwamba anafaa kuwa mume wako, kwa sababu ukifanya kosa hapa kwenye uchumba ukagundua kabisa huyu hanifai, ukalazimisha aidha kwa kumwonea huruma au kwa sababu tu mmekuwa na mahusiano kwa muda mrefu, halafu ukalazimisha kufunga ndoa naye hali ya kuwa umeshaona kabisa kwamba huyo hamwendani. Nakwambia ni rahisi kufanya kosa kuliko kulisahihisha. Kulifanya kosa ni rahisi sana, ni rahisi, ila kulisahihisha litapelekea machozi na maumivu. Kwa hiyo ukigundua, hata kama mpo kwenye uchumba, ukagundua hafai, unaona kabisa hamwendani, unaona kabisa kuna tamaduni zake na namna ambavyo alivyo ni tofauti kabisa na wewe, mtakuja kujikuta mnakuwa na ugomvi wa mara kwa mara. Ni nakushauri, tangaza kuvunja uchumba huo, usilazimishe. Na wengi ambao wamelazimisha wamejikuta wanaungana na watu ambao haikuwa type yao, haikuwa size yao, haikuwa ni wao. Yani wameunganishwa ndoa ambayo si mpango wa Mungu kuunganishwa. Na sababu ya Mungu kukufunulia yote ambayo unaona kwamba hamwendani naye ni kwa ajili ya wewe ufanye maamuzi sahihi. Na ndio maana niliwaambia panahitajika maombi mengi. Kama ulikuwa unaomba mara 2, omba mara 4. Kama ulikuwa unaomba mara 3, omba mara 6. Maana kupitia maombi ndipo Mungu atazidi kufunua uhalisia wa yuyu ambaye mnakuja kunia kufunga ndoa. Baada sasa ya kuona ya kwamba yupo sawa sawa, hizo dalili zote umepima, umechunguza kwenye uchumba, ukaona kabisa anafaa, hapo sasa ndipo unaruhusiwa kufunga ndoa. Sasa katika ndoa sasa, maana mmetoka kwenye uchumba ndipo mnaingia ndoa, na taratibu au hatua za kufuata inaanza urafiki, baada ya urafiki uchumba, baada ya uchumba ndoa. Sasa kwenye ndoa Mtume anatueleza juu ya hili la ndoa. Tuanzane na kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na ule mstari wa 24. Neno la Mungu linatuambia nini kuhusiana na ndoa au wanandoa? Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24, neno la Mungu linasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo mnapoamua kufunga ndoa, basi ninyi mnaunganishwa kuwa mwili mmoja. Lakini tuangalie fungu lingine pia ambalo alikuwa ni Yesu akizungumzia juu ya ndoa. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 19 na ule mstari wa 5, neno la Mungu linasema, akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo mnapooana mnakuwa mwili mmoja. Mwili mmoja kwa maana gani? Unapokuwa na mwili mmoja, mwili huo una kichwa, una miguu, una mikono, ni mwili mmoja, mnaungana, mnakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo ndoa ni kuunganisha watu waliokuwa wawili kuwa mmoja. Japo kuna tafsiri nyingi ya ndoa na kuna aina nyingi za ndoa ambazo leo hii zimekuwa zikiendelea. Kuna moja nilikuwa nikisoma zimeandikwa kwa lugha ya Kiingereza, lakini nitajaribu kuzifafanua. Nilipokuwa nikisoma kutoka, ilikuwa ni Wikipedia, anaeleza kwamba kuna aina tatu za ndoa ambapo kuna monogamy, polygamy na polyandry. Anaposema monogamy anamaanisha ndoa ya mume na mke. Halafu polygamy anamaanisha ndoa ya mume mmoja halafu wake wengi. Halafu polyandry inamaanisha mke mmoja waume wengi. Lakini kwa mjibu wa maandiko, Kama tulivyosoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24 na kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari wa 5, anasema mtu mme atamwacha baba yake na mama yake na ataambatana na mkewe, sio wakeze au waume wake. Hapana, anasema atambatana na mkewe. Kwa lugha nyingine au maana yake ni kwamba kwa mjibu wa maandiko, ndoa inayoruhusiwa ni ndoa ya mtu mume na mtu mke, yani mke na mme wawili. Hao wawili ndo wanaoungana wanakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo hizo tafsiri nyingine labda ni kwa ajili kwa tafsiri za maandiko mengine mengine, lakini kwa mjibu wa neno la Mungu, Biblia Takatifu inataka mtu mme mmoja na mwanamke waungane wawe mwili mmoja. Sasa hapo wakishaungana wakawa mwili mmoja, labda tu nikuulize, hivi mkono wako unaweza ukazuiliwa kugusa kiungo kingine chochote kwenye mwili wako? Au akili yako inaweza kuzuiliwa kutafakari kiungo chochote ndani ya mwili juu ya mwili wako, kwa sababu viungo vyote ni vyako. Kwa hiyo unaruhusiwa ukiwa na mwili wako mwenyewe, unaruhusiwa kugusa kiungo chochote. Kwa hiyo hapa mume na mke wameungana, wamekuwa mwili mmoja. Hebu tusikie Mtume Paulo ambavyo alikuwa anashauri juu ya hawa sasa ambao wameungana katika kitabu cha waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 7 mstari wa 1. Neno la Mungu linasema, basi kwa habari ya mambo yale mliyoandika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Hapa amerudia kusisitiza tena lile lile ya kwamba ambao wanapaswa kuungana katika ndoa ni wawili, mwanamume na mwanamke. Hao wawili waungane kutengeneza ndoa, si mwanaume na wanawake au mwanamke na wanaume. Hapana, hapa inapaswa mwanaume mmoja na mke mmoja waungane kutengeneza familia. Sasa wakishaungana, Mtume Paulo anaendelea kufafanua hapa katika Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 3 hadi wa 5, anasema, mme na mpe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke na mpe mumewe haki yake. 4. Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe. Mstari wa 5 anasema, msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali, mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Sasa hapa mkishaoana ndipo pale tendo la ndoa linakuwa halali kwenu, na ndiyo maana likaitwa tendo la ndoa. Ni tendo linaloruhusiwa kwa wanandoa peke yake. Ndiyo maana kule nyuma nikasema mnapokuwa kwenye urafiki au kwenye uchumba, acheni kushiriki yasiyowahusu. Hili linawahusu wanandoa, na ndio maana ikaitwa tendo la ndoa. Lakini shetani ndiye mvurugaji, shetani ndiye mchochezi, shetani ndiye anayeharibu, anayewadanganya na kuwaragai vijana ambao bado hawajaingia kwenye ndoa kushiriki tendo lisilowahusu. Mnaingilia, mnavamia kitu ambacho si sahihi. Vijana wote hamruhusiwi kabla ya ndoa. Mkisha kuwa na ndoa ndipo hapo mnaruhusiwa kwa ajili ya hilo. Lakini hapa kesi na dhiki ambayo huwa inatoka ni kwamba mtu ameshaoa, ana mke wake, lakini anatoka nje ya ndoa, anaenda huko anazurura, anatenda uovu, akirudi ndani anasema nimechoka. Umechoka, umechoka, umechoshwa na nini? Hapo inaanza fujo.
Ugomvi, hakuna kuelewana. Hayo yote ya nini? Umeoa mke wako, huyo ni mke wako, huko kwingine unaenda kutafuta nini? Ndio wale wanaleta dhiki kwenye familia zao. Unakuta naenda anazoa magonjwa huko, anamletea mke wake, familia yote inakuwa magonjwa, huzuni inatawala, vifo vinaanza, kutengana kunaendelea. Ninawashauri wapendwa katika Bwana, unapooa mke wako, unapoolewa kwa mume wako, acha kuchepuka, acha kutoka ndani ya ndoa na kwenda huko kutafuta vimada wengine. Utajisababishia dhiki na huzuni ambayo utabaki unajuta. Ukishapata mme wako, ukishapata mke wako, huyo ni wako, na ndio maana anaitwa mke wako, na ndio maana anaitwa mume wako. Huyo ndiye wa kwako. Kila unachokitaka utakipata kwake, hakuna kutoka na kwenda kwingine. Hiyo ni dhambi na ni anasa, na ndio maana amri ya Mungu inasema usizini. Kuzini, unatoka ndani ya ndoa yako unaenda huko kwingine, ni chukizo mbele za Mungu, na wazinzi wote hawataiona mbingu. Lakini ninakuja kwako rafiki yangu ambaye yamkini kuanzia siku ya kwanza nilipokuwa nikifundisha umekuwa ukiguswa na masomo, na masomo mengi yalikuwa yakikulenga juu ya kutereza na kuanguka, kuwa dhaifu na legelege, umekuwa ni wewe. Sasa ninakupa ushauri, usiogope, bado nafasi unayo. Utakaporejea kwa Mungu ukaomba msamaha, Mungu ni mwaminifu na wa haki, atakusamehe. Nimebakiwa na dakika 2, lakini naomba nikutajie mafungu ambayo ukiyasoma yatakusaidia kwa ajili ya toba. Nenda usome Isaya sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 20. Hapo Mungu anasema hata kama dhambi zimekuwa nyekundu atazisafisha zitakuwa nyeupe. Baada ya hapo nenda usome Zaburi 103 mstari wa 12, ambapo Mungu anasema akisha samehe dhambi ataziweka mbali nawe kama vile mashariki na magharibi zilivyo mbali. Kisha nenda usome Waebrania sura ya 8 mstari wa 12. Mungu anasema nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Hata kama masomo yamekuwa yakikugusa, umeona kana kwamba ninakuzungumzia wewe mwenyewe, ninakupa wito, ninakupa mwaliko. Nenda mbele za Mungu, dai ahadi zake za msamaha, tubu mbele zake akusamehe. Anza maisha mapya. Kuchepuka na kubadilisha wanawake, kuchepuka na kubadilisha wanaume siyo diri, bali ni aibu na fedheha, na baadaye utajikuta unaingia kwenye dhiki ya kujuta katika maisha yako yote. Kuwa mwaminifu na mme wako, kuwa mwaminifu kwa mke wako. Hiyo ndiyo kanuni ya Mungu na ya neno la Mungu. Basi tunapohitimisha, tufumbe macho na tuombe. Baba uliye mbinguni, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, haya maneno yaliyozungumzwa ni ya hekima kwa yule ambaye analicha jina lako atayapokea, lakini kwa yule aliyegubikwa na tamaa za dunia atayapuuza na kuona hayafai. Lakini siku moja atakapokutana na changamoto, atakapokutana na matokeo yanayoumiza ya dhambi zinazotendwa ulimwenguni, ndipo atayakumbuka haya maneno katika kipindi ambacho hatoweza kumsaidia. Msaidie sasa kila ambaye amelisikia somo la leo aweze kubadilika na abaki kuwa mwaminifu kwa ndoa yake, kwa mme wake, kwa mke wake, asije kutangatanga na kupata magonjwa na dhiki huko ulimwenguni. Mtumishi wako anapoendelea na mada kuu, somo kuu, kuwa pamoja naye. Tubariki sote tutakaolisikia na jina lako likatukuzwe. Ndivyo ambavyo tumeomba kupitia jina la Yesu. Amina.